Mambo wapenzi watazamaji, welcome to Jifunze Kiingereza na Dorothy. Kwenye somo letu la leo tutajifunza jinsi ya kutumia kitenzi cha Kiingereza to want ambacho kinatumiwa kuongelea vitu tunavyovitaka. Kwa mfano, tutajifunza jinsi ya kusema labda mimi nataka soda au mimi nataka chakula kwa Kiingereza. Tutajifunza jinsi ya kuongea kibinafsi na pia kuongea kuhusu watu wengine. Mimi ni Dorothy, karibuni sana. Chakula kwa Kiingereza ni food. Food. Kwa hivyo ukiwa unataka kusema mimi nataka chakula kwa Kiingereza utasema I want food. Rudia baada yangu. I want food. Kama mnavyoona kwenye picha, ukisema I want unachosema ni mimi nataka. Kwa hivyo tukitumia mfano wetu wa chakula au food kwa Kiingereza, ukisema I want food unasema mimi nataka chakula. You want food ni kusema wewe unataka chakula. He au she wants food ni kusema yeye anataka chakula. Kuwa makini kwamba lazima uweke herufi S mwishoni mwa hilo neno want ukiwa unatumia he au she kwa Kiingereza. He kama unamwongelea mwanaume na she kama unamwongelea mwanamke. We want food ni kusema sisi tunataka chakula. You want food ni kusema nyie mnataka chakula. Na they want food ni kusema wao wanataka chakula. Haya, sasa turudie tulichojifunza. Rudia baada yangu au kwa Kiingereza, repeat after me. I want food. You want food. He wants food. She wants food. We want food. You want food. They want food. Very nice. Kwenye lugha ya Kiingereza, kama unaongelea kitu kimoja, lazima utumie neno a katika sentensi yako. Kwa mfano, ukitaka kusema kwa Kiingereza, mimi ninataka simu, utasema I want a phone. I want a phone, sio I want phone, manake simu au phone kwa Kiingereza ni kitu kimoja. Kwenye mfano wetu wa chakula, tulisema I want food bila kutumia hilo neno a. Hatukusema I want a food, tulisema I want food, manake chakula sio kitu kinachohesabika. Kwa hivyo tumejifunza kwamba ukiwa unataka kuongelea kitu kinachohesabika kama simu kwa Kiingereza, lazima utumie neno a katika sentensi yako. Kwa mfano, ukitaka kusema mimi ninataka simu kwa Kiingereza utasema I want a phone. Lakini kama ni kitu hakihesabiki kama chakula utasema I want food. I want a phone. Repeat after me. I want food. Very nice. Pia kumbuka kwamba ukiona neno lolote la Kiingereza linaloanza na vokali au herufi A, E, I, O au U, lazima utumie an katika sentensi yako, sio a. Kwa mfano, apple kwa Kiingereza ni apple. Ukitaka kusema mimi ninataka apple kwa Kiingereza utasema I want an apple. I want an apple. Hutosema I want a apple, utasema I want an apple, manake herufi A ni vokali. Rudia baada yangu. I want an apple. Very nice. Haya, sasa tufanye mazoezi. Chungwa kwa Kiingereza ni orange. Orange. Kwa hivyo ukitaka kusema yeye anataka chungwa na unayemwongelea ni mwanaume, utasema he wants an orange. He wants an orange. Repeat after me. He wants an orange. Gari kwa Kiingereza ni car. Car. Ukitaka kusema sisi tunataka gari kwa Kiingereza utasema we want a car. Repeat after me. We want a car. Sherehe kwa Kiingereza ni party. Party. Ukitaka kusema wao wanataka sherehe kwa Kiingereza utasema they want a party. Repeat after me.
They want a party. Mkeka kwa Kiingereza ni mat. Mat. Ukitaka kusema nyie mnataka mkeka, kwa Kiingereza utasema you want a mat. Repeat after me. You want a mat. Mkoba kwa Kiingereza ni bag. Bag. Ukitaka kusema yeye anataka mkoba kwa Kiingereza na unayemwongelea ni mwanamke utasema she wants a bag. Repeat after me. She wants a bag. Keki kwa Kiingereza ni cake. Cake. Kwa hivyo ukiwa unataka kusema mimi nataka keki, utasema I want a cake. Repeat after me. I want a cake. Very good. Harusi kwa Kiingereza ni wedding. Wedding. Ukitaka kusema wao wanataka harusi kwa Kiingereza utasema they want a wedding. Repeat after me. They want a wedding. Nyumba kwa Kiingereza ni house. House. Ukitaka kusema nyie mnataka nyumba kwa Kiingereza utasema you want a house. Repeat after me. You want a house. Mpaka hapo tumejifunza jinsi ya kusema tunataka vitu vinavyohesabika. Sasa tujifunze jinsi ya kusema tunataka vitu visivyohesabika. Mfano wetu wa kwanza ni kahawa. Kahawa kwa Kiingereza ni coffee. Ukitaka kusema mimi nataka kahawa kwa Kiingereza utasema I want coffee. I want coffee. Repeat after me. I want coffee. Very good. Chai kwa Kiingereza ni tea. Tea. Kwa hivyo ukitaka kusema mimi nataka chai kwa Kiingereza utasema I want tea. Hutosema I want a tea, utasema I want tea. Repeat after me. I want tea. Very good. Sukari kwa Kiingereza ni sugar. Sugar. Ukitaka kusema sisi tunataka sukari kwa Kiingereza utasema we want sugar. We want sugar. Repeat after me. We want sugar. Nyama kwa Kiingereza ni meat. Meat. Ukitaka kusema wewe unataka nyama kwa Kiingereza utasema you want meat. Repeat after me. You want meat. Nyama ya ng'ombe kwa Kiingereza ni beef. Beef. Kwa hivyo ukiwa unataka kusema sisi tunataka nyama ya ng'ombe utasema we want beef. Repeat after me. We want beef. Maji kwa Kiingereza ni water. Water. Ukitaka kusema mimi nataka maji kwa Kiingereza utasema I want water. Repeat after me. I want water. Amani kwa Kiingereza ni peace. Peace. Kwa hivyo ukiwa unataka kusema mimi nataka amani kwa Kiingereza utasema I want peace. Rudia baada yangu. I want peace. Ustawi kwa Kiingereza ni prosperity. Prosperity. Ukitaka kusema yeye anataka ustawi na unayemwongelea ni mwanamke utasema she wants prosperity. Repeat after me. She wants prosperity. Subira kwa Kiingereza ni patience. Patience. Ukitaka kusema wao wanataka subira kwa Kiingereza utasema they want patience. Repeat after me. They want patience. Very nice.
Haya wapenzi watazamaji, tumefika mwisho wa somo letu la leo. Natarajia mmefurahia na mmejifunza mengi mapya. Kama una maswali, jisikie huru kuuliza chini kwenye comments, na pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Mimi ni Dorothy, mpaka siku nyingine. Bye!